Oya, cheki, unaona mental health si kitu ya kucheza nayo. Hii story nataka kupigia saa hii ni graphic mbaya sana. So if you can't stomach graphic content, kindly scroll up. Alafu kama una dishi saa hii, kama unakula, piga pause, maliza kukula, alafu ndo watch hii story. Ama wachana na kiroma, weka kando, watch hii story, lakini hutaweza kumaliza hiyo kiroma nikishamaliza hii story. Sasa kuna mjamaa fulani, huyu mjamaa wacha tumuite Jonte. Jonte ni mjamaa alikuwaga ako na issues mbaya sana. Yeye tangu akiwa mtoi alikuwaga na mental health issues, kwa sababu alikuwaga amepelekagwa kwa Mathare kadhaa. Alikuwa amepelekagwa kwa Mathare kadhaa za hiyo area yao. Sasa akiwa Mathare fulani, Mathare ya mwisho yenye aliendaga, akiwa hiyo Mathare alipatana na kadem fulani kanaitwa Hele. Akakanoki mbaya sana. Hele pia kalikuwa kameingizwa Mathare kwa sababu pia ako kalikuwa na mental health issues. Sasa wakaanza kudate. Wakaanza kudate na ikafika mahali wakakuwa sasa wanaishi pamoja. Ile keja walikuwa wanaishi ni keja ilikuwa imekombolewa na madha ya Jonte. Unaniget? Madha ya Jonte, ile keja alikuwa amekomboa ilikuwa ni 3 bedroom. Sawa? Alafu Jonte alikuwa anaishi kwa hiyo keja na alikuwa anaishi na udem yake mwenye anaitwa Hele. Keja yenyewe walikuwa hata hawajaifurnish hata kidogo. Ilikuwa ni keja tu empty, ilikuwa tu na mattress, nguo zao na vyombo. Unaniget? Haikuwa na furniture yoyote. Alafu na kitu kama mbulu. Haikuwa yani na furniture yoyote. Sasa mimi nakwambia story ni moto. Sasa siku moja Hele na Jonte wakakuwa wanataka kuenda shopping. Ikakuwa ni aje tupige ngasha, tuende tupige shopping alafu turudi kejani. Usikijo wakaenda wakaingia super. Kuingia super, Jonte akaenda direct kwa ile area ya lika area kwa super. Venye aliingia kwa lika, alienda akachukua bia 4, sawa? Akachukua bia 4, alafu akachukua Jägermeister, sawa? Alafu na yeye udem akaenda akachukua kiroma, yani design venye waliingia super, umjama mmoja alienda kwa Matei, udem akaenda kwa kiroma. Alafu akaenda wakapatana pale kwa kulipa. Wakalipa na wakaingia na wakaenda mtaa. Venye walifika mtaa, hapo sasa ndo kisanga ilianza. Venye walifika mtaa, ausikijo dem akasikia tu kurelax juu hiyo trip imekuwa exhausting kwake. Akaona wacha ni relax hapa kwa bed kiasi before niamke nipike. Unasikia venye amelala kwa hiyo mattress, alikuwa amelala ile design, amelala na kifua. Unaniget? Amelala na kifua, mgongo ina face juu. Hivyo venye amelala hivyo, uchali alikuja na ukapi, eh? Akakata piece ya mattress. Dem asikijua amedoze. Akakata piece ya mattress. Sijui ni kwa nini alikata piece ya mattress, hata mkiniuliza I don't know. Akakata piece ya mattress, alafu akakuja akakalia huo dem yake hapa kwa mgongo. Sawa? Akamkalia kwa mgongo. Alafu akamuinua kichwa, akachukua hiyo ukapi akapitisha. After amepitisha, damu venye ilianza kuflow, akachukua pillow akaiweka kwa huo dem, mpaka huo dem akamaliza kumwaga damu. Huo dem alinyuria hapo hapo. Na story haikuishia hapo, kwa sababu huo mjamaa alirudi akachukua shoka. Sawa? Alichukua shoka na ukapi, eh? Akakata kichwa ya huo dem. After amekata kichwa ya huo dem, akapeleka kichwa kwa kitchen. Sawa? Kupeleka kichwa kwa kitchen, akachukua the same ukapi, akakata nyama za steki za mguu za huo dem, eh? Alafu akakata nyama ya steki ya mkono. Sawa? Mkono moja. Akakata, akaweka kwa sufuria na akaanza kuipika. Alafu alisizonio nyama na chumvi na mangwai. Sawa?
Na chumvi na mangwai. Alafu akaanza kudishi hiyo nyama. Niambie jo, anadishi dem yake. Akaanza kukula, akaanza kusosi hiyo nyama. Sawa? Kwa hiyo harakati anasosi hiyo nyama, akakumbuka na niko na kichwa kwa nini? Kwa hapo kwa kitchen bado. Akachukua hiyo kichwa, Akanyoa nywele vizuri. Akaiprepare vizuri venye unaweza prepare kichwa ya mbuzi. Sasa zile anaenda kuiweka kwa sufuria ya maji moto, akaona tenje. Akachukua tenje, akapiga tenje, akapigia makarao. Akamwambia ni aje? Hebu kujeni, nimenyuria nani wangu, demu yangu, na nimemkula. Na mkikuja msikuje ati na mambio ati mnakuja kunivuruga, kwa sababu niko ready, niko calm and collected. Kwa hivyo nyinyi mkikuja kunichukua, mkuja kunichukua mkiwa calm and collected, sawa? Hiyo si noma. Ukitaka kuchekia story fit du aje. Unaona hapa kwa search? Kama hapa kwa search, tafuta jina Isakin, hey, jina yake ni ngumu. Isakin Drabad. Isaki Drabad. Sawa. Watch your story fit alafu rudi kwa comment section uniambiaje. Huyu mjamaa si chizi.